Walisema nitamsamehe lakini siwezi kusahau. Niliumia, nilijitoa, nilipoteza sehemu ya mimi, lakini bado niliambiwa niache, nisamehe. Leo tafakari hii ni ya kipekee. Tazama ndani ya moyo wako, ni mara ngapi umebeba maumivu ya zamani? Umebeba watu waliokudhalilisha, waliokuvunja moyo, waliokutumia halafu wakaenda. Tafakari hii inakuita uachilie, lakini si kurudi nyuma. Wengi wetu tumefundishwa kusamehe bila kuelekezwa jinsi ya kulinda nafsi zetu. Tumesamehe watu waliorudia makosa hayo mara nyingi, tukitegemea watabadilika, tukitegemea mapenzi yao yawe ya kweli, lakini kusamehe si kuruhusu kuumizwa tena. Kusamehe ni kitendo cha heshima ya nafsi yako. Ni kusema sitabeba uchungu huu tena, lakini pia ni kusema sitarudi kwenye moto ulioniunguza. Zaburi 147 mstari wa 3 inasema, huponya waliovunjika moyo na kuwafunga jeraha zao. Mungu hataki utu wako ubaki ukifungiwa kwenye maumivu ya jana. Kumbuka, mtu akivunja kioo mara moja ni ajali, akikivunja mara ya pili ni dharau, mara ya tatu ni tabia. Kusamehe ni hatua ya kwanza, lakini kuweka mipaka ni hatua ya pili. Mithali 22 mstari wa 3 inatufundisha hivi: mtu mwerevu huona hatari na hujificha, bali wajinga huendelea kupata madhara. Ni wakati wa kuwa mwerevu, wape msamaha, waachie kwa Mungu, lakini usiwe mlango wa kuumizwa tena. Kwa kumalizia, acha niseme hivi: simama mbele ya nafsi yako, jiambie, nimekusamehe, lakini usirudi. Na kuombea mema, lakini sitaki uharibu tena maisha yangu. Kusamehe bila kurudi nyuma si ukatili, ni hekima, ni kujithamini, ni kujilinda. Moyo wako ni ardhi takatifu, usikubali mtu yoyote kuja akutie sumu ya zamani tena. Kumbuka, wanaoendelea mbele si kwa sababu hawakuumizwa, bali walijifunza kuachilia. Huu ni wakati wako, tafuta amani, weka mipaka, jikubali, jipende na kumbuka, kusamehe bila kurudi nyuma ni zawadi unayojipa mwenyewe. Kesho tukutane tena kwenye tafakari ya maisha sehemu ya 11, mapenzi yasiyo na mashinikizo. Tafakari ya wale wanaotamani kupenda kwa huruma bila hofu. Mpaka sasa, sema hivi. Usiseme peke yako, sema na moyo wako. Sema, ninatamani, ninastahili amani, nimewaachilia, sitarudi tena.
సుందరా బంగారు పంజరాల లోకాలే దాటే చోటు కావలై ఉంటా నిత్యం శోకం.
Eddson Mbega.